Idara ya haki ya Marekani inachunguza nyaraka za siri zinazodaiwa kupatikana katika ofisi ya zamani ya Rais Joe Biden. Ikulu ya Marekani inasema takribani mafaili 10 kati ya nyaraka hizo zilikutwa zimefungiwa mahali katika kituo cha Penny Biden huko Washington mnamo mwezi Novemba mwaka jana na timu ya wanasheria ya Bwana Biden. Alisema wakili wake nyaraka hizo zimekabidhiwa kwa hifadhi ya taifa. Mtangulizi wa Bwana Biden DONALD TRUMP na yeye anakabiliwa na uchunguzi wa kupeleka faili za siri Florida baada ya kumalizika urais wake. Kwa mujibu wa CBS News, FBI inahusika katika uchunguzi wa nyaraka za siri zilizopatikana katika kituo cha Penny Biden. Na mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland ametakiwa kupitia nyaraka hizo. Chanzo kinachofahamu swala hilo kiliambia CBS News kuwa nyaraka hizo hazikuwa na siri za nyuklia na zilikuwa zimewekwa kwenye sanduku lenye karatasi zingine ambazo hata hivyo hazijaainishwa. Richard Sauber, wakili maalum wa Rais Biden, alisema katika taarifa kwa CBS News Jumatatu kwamba faili ziligunduliwa kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula na mawakili wa Biden ambao walikuwa wakihamisha vitu. Bwana Biden aliweka ofisi hiyo katika jumba ambalo ni kama maili 1 kutoka ikulu ya White House, akiwa hapo kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2020. Bwana Trump aliandika Jumatatu kwenye mtandao wake wa Truth Social akiuliza, ni lini FBI itavamia nyumba nyingi za Joe Biden, labda hata ikulu ya Marekani?